Tatu Richi, nne Wawa, tano producer, Stamina sita, saba Fobi, nane Amini, tisa Isco, 10 na moja Msami. Hawa na lakini na walioko bench kila mtu tumeandika kwa namba ambayo tulikuwa tunajua anacheza. Kwa hiyo tutapishana pishana. Na ukiona upepo umekata jamani, sio mpaka watu wa nje tuseme, omba tu. Nje pia kuna watu.
Bwana, nikitoka hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers, kama unavyoona hadi sasa hivi mechi ni bila bila, lakini Bongo Flava FC wakishambulia vya kitosha, na hili ni benchi zima la Bongo Flava FC likiongozwa na ndugu Taikuni akiwa na mkurugenzi wake benchi la ufundi bwana Sogi Dogi Anta, wenyewe wanapenda kumuita Lwandamina. Hawa hadi sasa hivi timu iko vizuri kama unavyoona, wako serious kweli kwenye benchi. Atoki mtu. Tunakaribisha mechi za kirafiki za mashindano na sehemu zote mbalimbali. Na hapo kama unavyoona benchi zima la Bongo Flava FC, kuna Masuli, kuna KR Mula, kuna Edu Boy mzima hapo, mzee wa Kamilioni huyo. Anavyosema Kamilioni anamaanisha kwamba yeye acheze mpira bila milioni moja. Kwa hiyo atajagi milioni, anasema tu Kamilioni, unakuwa umeelewa.
Yeah, Fred Ray.
Yeah, sorry.
Mando hapa bwana, mechi ya leo ni nzuri sana lakini inavyoonekana kabisa EFM tumewakamata, lakini hatuoni tunakosa bahati ya kufunga kabisa.
Na unasema mpira ni bahati.
Na pia mpira ni mchezo wa makosa.
Ukifanya makosa sasa wanakuadhibu. Nafikiri muda si mrefu utaingia ili tuone machachari yako.
Kabisa. Naenda kuweka moja la hatari. Nataka EFM waniongelee kwenye redio yao huko. Bwana kuna mwamba ka upiga mwingi sana.
Nafikiri Lwandamina amekusikia, naona anachora chora pale, muda si mrefu utainuliwa hapa.
Ukiza chini ya kiwango kibunda kiko pale pale.
Bwana asante sana ndugu yangu. Bwana mzee Kabila, ona yuzo yupo mzee kuruka nini kudansi na kuchumpa na kanyaga.
Oya. Kama
Bwana Msami, ndugu yangu ni bwana kuona kule mbele ukienda ukirudi mbili, unaniambia mimi nafasi yangu kati huko chini surusu kushuka. Ni kweli haya pumzi likata, pumzi kisoda au tumbwembwe zilikuwa?
oya, si posti tunamzingatia, tumzingatie kwa.
Nishazingatia hilo. Amini hiyo ndo wa kwanza.
Mipira ilikuwa imwagwi kule kwangu.
Niko na ndugu yetu hapa akaja kuangalia mechi ya mpira Bongo Flava FC. Kama unavyoona hivi mpira kwake anachukua Fobi. Fobi anaichukua Fobi hapo kwake Stamina. Stamina anapiga. Anakuwa bwana, kama unavyoona hapo ndani ya burudani ni burudani ya kutosha. Nani amemuumiza?
Mchezaji mmoja wa Bongo Flava hapa anaitwa Phobia.
Huyu anaitwa Fobi huyo.
Isela anawapenda sana Bongo Flava, wanajitahidi kucheza mpira mzuri sana. Tatizo wako kwa malaismeni, wanabezi sana upande mmoja, lakini Bongo Flava wako okay kimpira.
Kwa hiyo marefari inaonekana kama kwa marefari wa mchongo.
Wanabeba upande mmoja, ni kweli kabisa, lakini ni mchongo kweli.
Wa mchongo.
Bongo Flava ile wako fair kabisa, wanacheza mpira mzuri.
Nimekubali. Anasema marefari wa mchongo.
Na Raismeni pia, na malaismeni wanabezi sana upande mmoja.
Au si? Noma.
Noma kabisa.
Aminia. Bwana, kama unavyoona hapo sio bwana, nilikuwa na sister yetu hapo, ni shabiki mkubwa wa timu ya Bongo Flava FC, anakuambia marefari wa mchongo. Kilio kile kile kinazidi kuendelea. Nikiripoti toka Tanganyika Packers, ni mimi Rich One kutoka Bongo Flava FC.